Serikali imelitaka Baraza la Taifa la Ujenzi nchini kujenga hoja ya kuibadilisha taasisi ya mkakati wa kuhimiza uwazi katika uwajibikaji wa sekta ya ujenzi COST kuwa taasisi inayojitegemea ili maamuzi yake yaweze kutambulika kisheria. Akizungumza na wadau wa sekta ya ujenzi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Joseph Nyamhanga amesema sekta ya ujenzi inashikilia asilimia 40 ya bajeti ya nchi. Hivyo taasisi inayoweka uwazi katika utekelezaji wa miradi yake inatakiwa kuwa na maamuzi kamili. Naye mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Ujenzi, Mhandisi Kazungu Magili, amesema COST inafuatilia taratibu za upatikanaji wa zabuni za miradi ya ujenzi, utekelezaji wake na thamani ya fedha zinazotumika ili kudhibiti vitendo vya ubadhirifu. Hivyo serikali inahitaji kuipa nguvu.
Na huu mkakati uko chini ya Baraza la Taifa la Ujenzi kwa maana National Construction Council. Sasa tunataka mkakati huu uanzishwe kisheria, yaani utambuliwe kisheria ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Sasa hivi hiyo COST ni kama mradi ambao uko chini ya hiyo Baraza la Taifa la Ujenzi, lakini tunataka tufanye kiwe kitengo ambacho kina au taasisi ambayo inajulikana kisheria ili iweze kufanya kazi yake vizuri.
Kama na huu mpango utaonekana kwamba ni mzuri kutokana na wadau, hapo sasa ndio tunataka uundiwe sheria yake, kwa sababu mpaka sasa hivi ni Baraza la Taifa la Ujenzi linalo uhosti huu mpango, kwa sababu sheria ya Baraza la Taifa la Ujenzi inaruhusu kuhosti kitu kama hiki kwa muda wakati kinaelekea katika kusimama kwa miguu yake, na ili kiweze kusimama sasa ni hapo sasa ndio maana tuko hapa kama wadau, tunahitaji tuone umuhimu wa kuunda sheria, tupeleke bungeni au tuone huu mpango utaendaje, tupeleke kwa rais.
Tuhitimishe na bei ya sukari imeanza kupanda.